Katika dunia iliyojaa kila aina ya shughuli na purukushani za maisha ya hapa na pale, lakini bado kuna jambo linatokea nyuma yake.
Watu wangapi ambao walifungua biashara zimeishia mahali? Kwenye ndoa milioni 1 kuna idadi kubwa ya ndoa zinarudi nyuma. Kuna roho kubwa ya kukata tamaa kwenye taifa. People, they are killing themselves. Watu wanajiua. Angamizo kubwa la watu kukata tamaa. Naona watu wakipata nguvu. Kuna watu walianza kwa kukata tamaa mwaka huu, but I know, naona sasa hivi watu wanaenda kupata nguvu, wanaenda kuinuka kwa jina la Yesu. Simama imara.
We have statements that we utter in trying to act humble.
Kwa takribani mwaka mmoja sasa, Nzali Global imekuwa ikiwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki. Nzali Global tunalenga kuwapa tumaini waliokata tamaa na kuwainua wanyonge na kuwafanya wafuasi kuwa viongozi wa kweli. Na hii ni Nzali Global Mission.
Ndoa ni kivutio kwa watu wengine. Ndoa ni kivutio kwa watu wengine. Wangapi wamenielewa? Ikiwa kama umenielewa, fuatana nami mpaka mwisho wa somo hili na utabarikiwa sana. Ndoa ni kivutio. Ndoa ni kivutio cha watu wengine. Na ili ujue kwamba ndoa ni kivutio kwa watu wengine, ni pale unapoona wale ambao wapo kwenye ndoa, unaona lifestyle yao, unaona mwenendo wao jinsi unavyokwenda. Wakati mwingine mimi huwa ninaona baadhi ya wanandoa huwa wanaonyesha kupendana sana, huwa wanaonyesha mshikamano mkubwa sana katika maisha yao. Na hivyo mimi huwa najifunza kitu kwao. Na sio kwa sasa tu, hata kabla sijaanza kufundisha masomo ya ndoa na familia, wakati sijaanza kufundisha masomo ya kaya na familia, nimekuwa nikijifunza mambo mengi sana kupitia wanandoa ambao tayari ni wengine, pengine wengine ni wakongwe, wengine ndio wameingia wana muda mfupi tu, wengine wapo kwenye mahusiano tu ya uchumba. Nimekuwa nikijifunza mambo mengi sana na nikiona maisha yao yanakuwa ya furaha, na hivyo nimekuwa nikipendezwa na hayo maisha. Lakini vile vile pamoja na kuona kushuhudia hizo hao mahusiano ya wanandoa ambao wanaishi kwa furaha, wanaonyesha kupendana, kuna wengine hawa nao pia nimekuwa nimeshuhudia. Moja ya watu ambao nimeshuhudia, siwezi nikawaficha, ni dada yangu. Dada yangu amepitia changamoto nyingi sana kwenye ndoa yake. Amekuwa ni mtu wa kupigwa pigwa kama mnyama. Amekuwa ni mtu wa kutukana tukanwa. Yule shemeji yangu amekuwa ni, naweza nikasema amekuwa gaidi sana kwenye ndoa yake. Hatima ya yote hayo, ndoa ilikuja kuvunjika. Ndoa ilikuja kuvunjika na maisha kila mtu akaendelea na maisha yake. Lakini hiyo si dalili njema katika upande wa kiroho. Hilo si jambo jema kabisa katika maisha ya dunia hii tunayoishi. Unapaswa kutengeneza maisha ya furaha. Unapaswa kutengeneza amani katika ndoa yako. Unapaswa kusimama imara katika mahusiano yako ya uchumba hadi ndoa. Yaani kama ulianza mahusiano yako kwa furaha, basi Endelea na furaha, maliza na furaha. Hata kama utapitia changamoto hapo katikati, lakini ile furaha ulioanza nayo isiondoke ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo la leo linasema ndoa ni kivutio kwa watu wengine. Katika maandiko yanasema vivyo hivyo ninyi wake watiini waume zenu, ili watu wengine wasiotii neno la Mungu wavutwe kwa mwenendo wa maisha yenu. Kwa hiyo kumbe katika namna fulani unapokuwa kwenye mahusiano ya uchumba, hata unapoingia kwenye ndoa, unapaswa kuwa mfano kwa walio nje. Hata yule anayecheza mpira akiwa ndani ya uwanja anafanya juhudi kubwa sana ili kuwaonyesha washabiki walioko nje ya uwanja kwamba kuna kitu kinaendelea, kuwapa matumaini kwamba kuna ushindi katika mchezo ule. Lakini kama mchezaji akaenda ndivyo sivyo, atawavunja matumaini mashabiki walioko nje, na mwisho wake baadhi yao wataendelea, wataanza kutukana, baadhi yao wataanza kumzomea kwa sababu anaharibu. Pasipo neno lolote, hali wakiitazama mienendo yenu safi pamoja na hofu, basi wewe utakuwa ni kioo cha jamii. Hii utaisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza 3:1-2. Petro wa kwanza 3 na ile aya ya kwanza hadi ya pili utasoma hapo. Katika utangulizi kuna jambo moja nataka ujifunze hapa. Ndoa ni taasisi takatifu iliyoundwa na Mungu ili kudhihirisha utukufu wake katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kudhihirisha utukufu. Ndoa ni taasisi iliyoundwa na Mungu mwenyewe ili kudhihirisha utukufu wa Mungu katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunajifunza nini hapa? Kama vile jana nilivyokuwa nikisema kwamba ndoa ni mchuzi, na kiungo kikuu katika mchuzi ni chumvi. Mchuzi pasipo chumvi hakuna ladha. Hata kama utakuwa umeweka viungo 100 hakutakuwa na ladha yoyote. Ila chumvi itasababisha mchuzi ukawa na ladha nzuri. Vile vile nikasema katika ndoa nayo Kiungo kikuu ni upendo. Pasipo upendo katika ndoa yenu, hayo yote hayana maana. Hayana maana. Nimeshuhudia vijana wengi huko mtaani. Unakuta kijana ameoa na mke wake ni mzuri kabisa. Mke wake ni mzuri kabisa, ameumbika vizuri. Lakini huyo kijana ukimfuatilia nyendo zake bado anakuwa na tamaa ya kutoka nje ya ndoa. Tena hili naomba niliseme vizuri. Juzi nimetumia ujumbe ya kwamba kwa nini wanaume huwa wanatoka nje ya ndoa na ikiwa wameoa. Sasa nataka nilijibu kwa ufasaha hili. Nataka nilijibu kwa ufasaha. Na kabla sijalijibu hili, nirudi kwa wanaume, kwa wanaume kwanza. Unakuta mwanaume ameoa na mke wake ni mzuri sana, hana kasoro, lakini bado anatoka nje ya ndoa. Sasa mara nyingi nimekuwa nikijiuliza kwa nini huyu mtu anatoka nje ya ndoa na ikiwa ameoa. Kama vile nilivyoulizwa hilo swali, hata mimi nilikuwa nikijiuliza na nimefanya utafiti nikapata majibu. Ukiona mwanaume ameoa na bado anatoka nje ya ndoa, huyo kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili. Aidha ni tabia yake tangu akiwa mwenyewe, akiwa bachelor, ni tabia yake, na pengine licha ya tabia yake, aidha kwenye familia yake kuna hiyo roho ya kutokuridhika na mke mmoja. Manake hapo zamani babu zetu na wengine ndio baba zetu. Nimeona wazazi wetu wa zamani wengi sana wamekuwa wakioa mke zaidi ya mmoja. Sasa asilimia kubwa ilikuwa ni wake watatu, wawili, wanne, ni mwanaume mmoja anamiliki wanawake hao wote. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtumishi wa Mungu Mfalme Suleiman, mimi huwa namuita bingwa wa kuoa wanawake wengi, bingwa wa kuoa. Huwa namuita jemedari wa kuoa. Lakini anaandika katika kitabu cha Mhubiri ya kwamba pamoja na mambo yote, pamoja na umaarufu, pamoja na ukuu aliokuwa nayo, yeye ni mfalme ndiyo, yeye alikuwa ni tajiri ndiyo, tena ni tajiri wa mali, sio tajiri wa fedha. Fedha sio tajiri, bali mali ndio utajiri. Mfalme Suleiman alikuwa na utajiri wa mali, alikuwa na mashamba ya kutosha, mifugo ya kutosha. Akawa na mke ambaye huyo alikuwa ni mke wa kwanza. Na kwa historia zamani ilikuwa binti yoyote anayezaliwa ikiwa ni mzuri, yani ni mzuri wa rangi, pengine ni binti mweupe sana, shape lake limeumbika vizuri, mara nyingi yule alikuwa anaenda kuolewa kwa mfalme hata kama ana mke. Lakini mfalme anasema kwamba hayo yote pamoja kwamba alikuwa na wanawake wa kila aina, warefu, wafupi, wembamba, wanene, hao wote alikuwa nao. Lakini jibu lake anatuambia kwamba aliona ni sawa na kujilisha upepo. Aliona ni sawa sawa na kujilisha upepo. Au Aliona ni sawasawa na kufukuzia upepo ambao hauonekani. Vile vile aliona hayo yote aliyokuwa akiyafanya, ambaye aliona kwake ni furaha, aliona ni ubatili. Na maanisha nini? Kama wewe umeamua kuoa, ridhika na huyo mwanamke uliyempenda, ridhika na huyo mmoja. Biblia inasema mwanaume anapaswa kuwa na mke mmoja. Hamna mahali pamesema kwamba mwanaume anapaswa kuwa na wake wengi, isipokuwa kwa kulingana na utashi wa watu wengi, wa watu baadhi yao, watu wengi wamekuwa wakitafsiri kwamba Mungu ameruhusu kuwa na wake wengi, lakini Mungu yeye hamna mahali aliposema oeni mke zaidi ya mmoja. Hapana. Sasa nataka niwaonyeshe kwamba ladha unayoipata kwa huyo mke wa kwanza, huyo mke wa ujana wako, ladha ambayo unaipata hapo, ule utamu unaoupata pale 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 unaoupata pale, hamna utofauti na kule utakako kwenda. Jana nilikuwa naangalia, nilikuwa nafuatilia mtandaoni vitu fulani hivi, katika kufanya utafiti nikakutana na video moja, anasema alitaja aina kama 7 hivi za wanaume wa malaya, akimaanisha kwamba wanaume wasioridhika. Akasema ukiona mwanaume anakuwa na romantic nzuri sana kwa mwanamke, jua huyo ni muongo. Na ni kweli mwanaume muongo huwa anakuwa na romantic nzuri sana. Huwa anakuwa na maneno mazuri, anakuwa na maneno matamu mpaka binti mwenyewe anajikuta amempenda moja kwa moja, yaani amempenda mazima mazima kabisa. Mwisho wa siku akija kuachwa analia, anajuta. Na ndio maana baadhi ya wanawake huwa wakiachika wanaogopa kuingia kwenye mahusiano mengine, wanasema kwamba wanaume wote ni mbwa. Hilo neno wanalitumia kwa situation ambayo wanaipitia. Hilo neno wanalitumia kwa mambo ambayo kwa changamoto ambazo wanazipitia. Lakini na wanawake nataka niwashauri jambo moja. Usiingie kwenye mahusiano kwa mtu ambaye huna uhakika naye kama anakupenda ama hakupendi. Zipo dalili za mwanaume anayekupenda. Nataka nikwambie. Zipo dalili za mwanaume anayekupenda. Mwanaume anayekupenda kwa dhati, mwanaume anayekujali, hawezi kukuita ghetto. Hawezi kukuita ghetto. Na wewe mwanamke usiwe mwepesi sana wa kutaka kujua anapoishi mwenza wako, mchumba wako. Na hata kama ukipajua, usiwe mwepesi wa kujiachia ukajikuta kama vile ndio tayari umeshaolewa, ukajikuta tayari umeshafika. Usio hivyo. Ukifanya hivyo utajuta kwenye maisha yako. Ukifanya hivyo utajuta kwenye maisha yako. Hiyo ni dalili ya kwanza.
Dalili ya pili ni hii. Hapa ninataja dalili za mwanaume dalili ya mwanaume mwenye upendo wa dhati. Dalili ya mwanaume mwenye upendo wa dhati. Dalili ya pili ni kwamba huwa ni mtu ambaye amenyoka. Huwa sio mtu wa kuzunguka zunguka. Sio mtu wa kuzunguka zunguka, sijui nikikuona kwenye gasi. Hayo ni maneno ya uongo. Na dalili ya mtu huu, dalili ya pili, mtu ambaye amenyoka, ambaye anakupenda kweli, huwa anafanya malengo ya baadaye. Atakueleza malengo yake ya baadaye kuhusu wewe. Lakini pia mwanaume wa kweli, mwanaume anayekupenda kwa dhati, anahitaji kuheshimiwa, anahitaji kuaminiwa. Alafu si mtu wa kuongopa ongopa, si mtu wa kudanganya. Akikwambia neno moja, usianze kusema unanidanganya. Ukisema ukihisi kama anakudanganya, basi huyo unamkosa. Na ukimkosa huyo, unayempata ni wa kukuumiza moyo wako. Niliwahi kukutana na binti moja ambaye huyo binti nilimpenda kwa dhati kabisa. Na huyo binti mpaka leo huwa ninamkumbuka hata jina lake, japo tayari alishaolewaga. Mimi nilimpenda kwa dhati dhati kubwa sana. Lakini kilichotokea ni kwamba yeye alionyesha kama vile amenipenda, lakini kumbe hajanipenda. Mwisho wa siku akasafiri kwenda nyumbani kwao, kijijini kwao, kulikuwa na msiba. Alipoenda msibani na msiba ulipoisha, aliniomba nimtumie nauli ili arudi. Na malengo yangu ilikuwa akirudi nimtolee barua ili niweze kumuoa. Nikamtumia nauli. Nilipomtumia nauli hakuweza kurudi tena mahali ambapo alikuwa anaishi. Mimi na yeye tulikuwa tunakutana kwenye mazingira ya biashara yake, ambapo hiyo sehemu ambayo alikuwa anafanya biashara na mimi nilikuwa nafanya kazi hapo hapo, kazi ya useremala. Kwa hivyo hakurudi. Lakini sio kurudi tu, hata simu yake haikupatikana tena. Baadaye nikaja kusikia kwamba ameolewa. Tena ameolewa na mwanaume mwenye familia ya watoto watatu. Mwenye familia ya watoto watatu. Lakini sio huyo tu. Yupo mwingine nilimpenda vile vile kwa dhati, naye yeye kwa bahati nzuri alikuwa muwazi ya kwamba yeye hakuwazi kunipenda, hakuwa mimi sikuwa ndani yake, ndani ya moyo wake, yani akili yake au moyo wake haukuridhika na mimi. Yeye alikuwa ni muwazi, lakini kwa asili ya sisi wanaume huwa tukipenda tunajaribu kuvumilia, tunajaribu kuvuta subira kwamba hii safari je itaweza kufika mahali fulani. Maana yake kuna wakati fulani na nyinyi mabinti huwa mnakuwa na majaribu fulani hivi kumpima mwanaume kwamba je, ana upendo kweli au anajaribu tu anatest mitambo, nikishamkubalia ananiacha. Huwa na nyinyi mnajaribu kujilinda katika eneo hilo.
Ni vizuri sana, ni vizuri sana kujilinda. Ni vizuri sana. Hivyo na sisi wanaume huwa mara nyingi tunatengeneza mazingira hayo ili kujua kwamba hii safari inawezekana ama haiwezekani. Kwa hiyo huwa tunavuta subira, tunaweka gap mbele zaidi. Saa nyingine unaweza ukaenda na ukamfuatilia mwanamke hata mwaka mzima na safari ikaishia pale. Sasa kwa mwaka mzima au miezi 6 au 3 umemfuatilia binti, kama amekupenda kweli, yeye mwenyewe atajua kabisa huyu kweli amenipenda na huyu kweli ni mwanaume atakayeweza kunioa. Lakini siku hizi mwanamke anamtongoza leo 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 anakubali na safari inaendelea. Tena siku hizi wengine wanajiongeza, ukiomba tu namba tayari ameshajiongeza, yeye ndo anaanza kukutongoza. Mabinti mtaumia, msifanye hivyo. Mwanamke hajapewa nafasi ya kupenda. Mwanamke hajapewa nafasi ya kupenda. Katika somo hili tutajifunza mambo makuu, mambo mazuri sana. Jinsi ndoa inavyoweza kuwa kivutio kwa wengine. Kupitia mwenendo, mawasiliano na matendo ya wanandoa. Kuna mambo nimetaja, mambo mangapi hapo? Kupitia mwenendo wenu, kupitia mawasiliano yenu, kupitia nini? Nimesema nini? Matendo, kupitia matendo yenu ninyi wanandoa. Yaani mawasiliano yenu mazuri, matendo yenu mazuri, mienendo yenu mizuri inawafanya wengine kutamani kuingia kwenye ndoa. Kutamani kuingia kwenye ndoa. Sasa kuna muda wangu umekwisha, lakini nataka nikwambie kitu. Endelea kujiungamanisha nasi katika mikutano hii, utabarikiwa sana. Na mimi natamani usimame imara katika mwezi huu wa 12 kuelekea mwaka 2025. Na mimi nakuombea uvuke mwaka salama. Nakuombea itakapofika tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 usimame imara. Uanze na maisha mapya katika ndoa yako. Uanze na maisha mapya katika mahusiano yako ya uchumba. Kama kuna namna ulipitia changamoto, Januari ya 2025 usimame imara katika jina la Yesu. Kesho bado tutaendelea. Ili somo natamani lisiishie njiani. Natamani kila mtu alielewe ili somo kwa undani zaidi. Kesho
Katika dunia iliyojaa kila aina ya shughuli na purukushani za maisha ya hapa na pale, lakini bado kuna jambo linatokea nyuma yake.
Watu wangapi ambao walifungua biashara zimeishia mahali? Kwenye ndoa milioni 1 kuna idadi kubwa ya ndoa zinarudi nyuma. Kuna roho kubwa ya kukata tamaa kwenye taifa. People, they are killing themselves. Watu wanajiua. Angamizo kubwa la watu kukata tamaa. Naona watu wakipata nguvu. Kuna watu walianza kwa kukata tamaa mwaka huu, but I know, naona sasa hivi watu wanaenda kupata nguvu. Wanaenda kuinuka kwa jina la Yesu. Simama imara.